Huu unapatikana katika jiji la Kigali nchini Rwanda, na hapa ndipo ambapo Rayon Sports wamefanya tamasha lao kubwa kabisa, wakiwa tayari kabisa kwa shughuli hii nzito, shughuli ambayo itatoa burudani ya kutosha kwa mashabiki wa timu zote mbili. Kikosi cha Rayon Sports, Niyonzima Olivier akiwa mmoja kati ya wachezaji walioanza, lakini pia mlinda mlango aliyetambulishwa kwa mbwembwe kwelikweli Idrissa Kuyate. Kimeanza na wachezaji wanne wapya, wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu. Miongoni mwa walioanza ni Celestin Ecua.
Samuel Wikunda ambaye ni refa wa kimataifa.
Mechi ya kimataifa na mwamuzi wa kimataifa. Nini ambacho Rayon Sports watatupa? Nini ambacho Young Africans watatupa katika mechi hii ya kirafiki? Mechi kubwa na nzuri kabisa, mechi ambayo imejaa nyota hatari, imejaa nyota bora kabisa kutoka maeneo mbalimbali ya bara hili la Afrika. Shauku ni kubwa ya mashabiki wa Yanga, shauku ni kubwa kwa mashabiki wa Rayon Sports. Oh! Mapema sana Rayon Sports wanatumia makosa ya kiulinzi ya Young Africans, na ni makosa ambayo itawalazimu kujutia. Mpira wa kurudishwa kutoka kwa Aziz Andabwile unamshinda na unampita mlinda mlango Djigui Diarra. Ilianza pasi kwa Max Nzengeli na Aziz Andabwile akidhani yuko sehemu sahihi akapiga pasi ambayo badala yake ilikuwa ni goli la kujifunga na si mpira wa kurejesha kwa mlinda mlango Djigui Diarra. Goli la kujifunga la Aziz Andabwile. Inachezwa kona ndani huko, nafasi Mwamnyeto ameudaka mpira ule, mlinda mlango wa Rayon Sports.
Ilikuwa ni free header lakini haikuwa na kasi, ilikuwa ni free header kweli kweli, lakini
Kwa mwamuzi anasema ni foul. Mpira uelekezwa katika lango la Young Africans, anaambiwa nyanyuka Celestin Ecua kadi ya njano anaonyeshwa pale pale chini.
Alitafuta mbinu za kupenya, lakini ikaonekana kwamba alitumia ujanja na mwamuzi akaona kwamba lazima apewe kadi.
Alisema kwamba hakuchezewa madhambi. Ngoja tuone, pigwa shuti moja la mbali, mpira unakwenda nje, ni goal kick.
Wamempa nafasi ya kupiga, anatakiwa kuuziba mwanya kabisa, kwa sababu akimpa nafasi anaweza kapoteza poteza mpira, hasa kwenye safu ya kiungo, na ndipo naona bado kuna mapungufu kwa Young Africans, hasa kwenye kiungo.
Jaribu kupiga kutokea mbali, Nshimiyimana Fabrice. Max Nzengeli na usaidizi mzuri, pasi imefika kwa Pacome Zouzoua, anaekewa Andy Boyeli, mpira umetoka mikononi mwa mlinda mlango, bado Max Nzengeli tena, Dumbia Ecua nje.
Alikuwa amejaribu cross nzuri kabisa pale, lakini goalkeeper alikuwa hayupo ndani na alikuwa amempa nafasi kweli.
Inapigwa pasi ile kwa Andy Boyeli, imefika Andy Boyeli! Kama nyota njema huonekana asubuhi, basi ya Andy Boyeli imeonekana alfajiri. Silaha mpya ya Young Africans. Young Africans na ameanza kazi katika mechi ya kirafiki. Angalia kazi ambayo ameifanya Pacome Zouzoua. Mali ilipenya ikafika katika miguu ya Andy Boyeli, akachekecha kwanza kabla ya kuanua, na kisha akamwangalia vipi amekaa mlinda mlango Drissa Kuyate. Alichoona Drissa Kuyate ni mawingu na nyota, lakini wananchi wakafurahi kupitia miguu ya Andy. Nshimiyimana Mwamnyeto jaribu kuondoka sasa, Ali Serumogo Ali, lakini anafanya kazi nzuri mno Aziz Andabwile.
Mpira umemfikia Serumogo, ulikuwa wametokea katikati kwenye kiungo ambapo alipoteza umiliki pale.
Angalia sprint aliyofanya Aziz Andabwile, anaambiwa piga sasa. Fabrice na kona nzuri ndani huko, nakataa tena na kuondosha mpira katika hatari na kwenda nje.
Emery Bayisenge alikuwa amejaribu,
Amepita, nyunyizo pasi kwa Andy Boyeli, Amedhibitiwa Andy Boyeli na mpira umekaa katika mikono ya Drissa Kouyaté baada ya kazi nzuri ambayo ameifanya, akahakikisha kwamba anafanya kazi nzuri kumdhibiti na kutoa nafasi kwa mlinda mlango Drissa Kouyaté kudaka mpira. Romain Folz jijini Kigali, Rwanda, akijaribu kutanua mashabiki. Pacome! Yule yule El Professor Pedro Pacome Zouzoua amemnyanyua kwa mara nyingine tena Engineer Hersi, amemnyanyua Ibrahim Samuel, amemnyanyua Ali Kamwe na wananyua mashabiki wa Young Africans. Bila shaka hawakumjua vizuri, bila shaka walimuona katika magazeti na Instagram, bila shaka hawakuwahi kuona balaa lake la mguu wa kulia. Pedro Pacome Zouzoua anaonyesha Rayon Sports kile ambacho kimewafanya Young Africans wamuite profesa, kile ambacho kimefanya Young Africans wampende na kumtukuza. Kuwa nyuma kwa magoli 2-1 licha ya wao kutangulia. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika dimba la Amahoro kwenye siku maalum ya Rayon Sports. Kwa upande wa Rayon Sports ambao wana mlima wa kupanda kama wanataka kumaliza siku hii kwa furaha zaidi, kwa maana ya furaha ya ushindi. Emery Bayisenge na ukuta wa watu wanne umewekwa kwa upande wa Yanga. Bayisenge batiza ukuta, ni kona.
Kwa nzuri kweli.
Kadi ya njano, kadi ya njano.
Sema ningeshangaa sana kumwona anamaliza mechi bila kupata kadi. Ni ngumu sana kabisa.
Duke Abuya, kona, jaribio la maana sana ambalo alifanya nyota kimataifa wa Kenya Duke Abuya. Idrissa Kouyaté, jaribio safi kabisa akilifanya Duke Abuya, shuti moja la viwango kweli kweli, na save nzuri anaifanya Idrissa Kouyaté. Mashabiki na jukumu la kona. Chikola over! El Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto anasema bado kipo cha kuwatenda Rayon Sports. Anawafurahisha tena wananchi. Angalia kona hiyo ya Offen Chikola, and what a header kutoka kwa Captain Becker Bakari Nondo Mwamnyeto. Kama unapiga hesabu basi weka vizuri kikokotozi chako. Assist ya Offen Chikola na goli la Bakari Nondo Mwamnyeto. Wanaanza upya kwa Djigui Diarra. Dakika 90 zinakamilika katika uwanja wa Amahoro Kigali nchini Rwanda. Wananchi Young Africans wakifurahi baada ya ushindi wa magoli 3. Karamu ya ushindi ikifungwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, Idrissa Kouyaté. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time Rayon Sports 1 Young Africans 3.